Nani?
Yeye ndiye.
Ikaru, maono yangu Ikaru, chuki za wanadamu Ikaru, masikini roho yangu Ikaru, na kufa najiona.
My name is Kichuchu, mfanyakazi wa Kilimali. Niliyeajiriwa pasina kuwa na mshahara. Malipo yangu kula na kushiba na kusubiria kufa.
Kichuchu,
Bosi wangu, kumbe uko hapa. Na haya niliyoyazungumza kama umeyasikia, achana nayo, nipe kazi.
nilisha kusisitiza sana, acha mapepe, punguza kuongea, kazi ndio iongee. Sasa nataka ukasome ramani, ni wapi Benardo alipo. Nakupa dakika 5, halafu uniletee majibu yaliyo kamili. Ila kuwa makini sana, huku kila mtu ni mchawi. Unaweza ukaenda.
Limeisha hilo.
Umepitia changamoto nyingi sana dadangu, pole sana. Ipo siku hizo changamoto zote zitakuisha,
Asante sana kakaangu, maana sijui ni nini hatima ya maisha yangu, maana kila mchawi ananiandama sana.
usijali, ipo siku yote atakuisha. Si. Ni hatari sana. Kuna sauti unazisikia?
Mzee Mihayo, acha kufanya unachotaka kukifanya. Tena ondoka upesi sana.
Ni kama vile zimekata. Inawezekana ni wanyama wakali wa porini.
Kiukweli naogopa sana kakaangu.
Sasa ukitaka kupumzika utalala hapa. Ni kwa hali hii siwezi kulala kabisa. Wewe ni nani? Unafuata nini hapa?
Huyo ni Dragon, ndiye aliyekuwa mlinzi mkuu wa Mzee Gamba na pia ndo chanzo cha kifo cha Mzee Gamba, na kuomba uwe makini sana.
Unaonekana unauelewa sana, japo haupo makini na kile unachokifanya.
Una maana gani?
Namaanisha kwamba ni baada ya wewe kunipa kibuyu kikiwa tupu na Elizabeth akiwa hayupo. Maana yake uniamini mimi? Unaona sasa, na wewe umepolwa.
Tuachane na yote hayo yaliyopita. Naomba tuungane ili twende tukamuokoe Elizabeth katika himaya ya Dragon.
Oh, kumbe umeona thamani yangu eh? Sawa. Mimi sina shida na hilo. Tunaweza tu kuungana. Lakini inabidi tuzidishe umakini, kwa sababu yule dragon ana nguvu sana. Kwa kila tunachokifanya inabidi tuwe makini zaidi, tusije tukakosea tena. Ila usiogope, maana yule dragon ni binadamu tu wa kawaida, japo yupo kwenye umbo la dragon. Kwa hiyo mimi naona tusimuhofie kabisa.
Twende.
Nimekupatia nguvu ili uende katika himaya ya Dragon ukamchukua Eliza. Basi nenda.
Kulikoni ghafla kwenye nyumba za watu bila taarifa?
Kuna jambo nimeligundua. Nimeona siwezi kabisa kuvumilia. Nimeamua ni bora nije niwaeleze.
Sema upesi.
Ni kuhusiana na mateka wako. Ametekwa na Dragon kutoka kwa yule kijana mgeni.
Hilo nalielewa. Kuna lingine?
Ndiyo mkuu, lipo.
Tena hili nahisi ndo la moto kuliko yote. Ni kuhusiana na shemeji yako. Yeye ndiye
Simuelewi huyu vipi? Kakumbwa na nini?
Mume wangu mpotezee huyo. Achana, naendelea tuna kazi yako.
Benardo, hapa ndo sehemu ya himaya ya Dragon. Tumeshafika. Kwa hiyo hapa inabidi tumtafute Eliza alipo.
Kwa hiyo tunaanzia wapi?
Inabidi tutafute sehemu alipo. Sijui atakuwa amefichwa wapi. Lakini ni haya haya maeneo.
Sauti hizo.
Benardo, Benardo, nahisi tuko mtegoni.
Haya, nieleze umefikia wapi huko nilikokutuma?
Yaani mkuu, ile kazi ngumu. Yaani mambo kule yako vululu vululu. Yaani ni mix, yaani ni kuchanganyikiwa tu. Kule mimi nimefika. Hakuna kitu tutafanikisha. Yaani tusipotumia akili vizuri tukijikuta tumekula wachuya. Yaani mimi cha kukushauri pale mkuu, fanya kitu kimoja. Ukaite kale ka binti kale katoto kake na kakako. Kale kanaweza. Lakini kama ni sisi tu hivi, mkuu, watatumaliza.
Oh, sasa nimepata jibu sahihi. Nahitaji kazi hii niifanye leo leo.
Yaani unafanya mwenyewe au na mimi unanishirikisha?
Kuna mpango wangu nataka kufanya.
Umeuonaje mpango wangu?
Hapo mkuu, umecheza kama Pele. Maana huyu ndo anaweza kufanikisha jambo letu. Oe, una kazi kubwa ya kupambana nao. Na ukifanya mchezo tukateleza kidogo tu.
Binti yangu Upendo,
Kumbe anaitwa Pendo.
njoo hapa upesi. Nahitaji tuifanye hii kazi leo leo.
We Kimbwengo! We Kimbwengo wewe. Tokea, tokea. Huwezi kutesa watu hivi, tunakuangalia sisi. We kama mwanaume tokea hapa uone. Tokea hapa. We Kimbwengo. Umeogopa? Yaani wewe njoo. Ya. Mtani baba.
Asante sana, tunashukuru kwa msaada wenu. Pia Elizabeth, muda si mrefu tunataka turudi katika ulimwengu wetu. Nilitamani kujua ni wapi zilipo hizo nguvu ili kusudi tunusuru maisha ya watu waliobaki.
Hiyo nguvu ninayo mimi na ninatembea nayo. Sema sikutaka mchawi yoyote ajue.
Kivipi? Oh. Kwa hiyo sasa tunafanyaje kunusuru maisha yako na wengine waliobaki? Tunaweza tukaongozana au utabaki huku, na ukibaki huku ni hatari sana. Kwa nini tusiongozane?
Hilo halina kipingamizi, tunaweza tukaondoka.
Okay. Samani, nikuone pembeni moja. Ah, Najma binti nyoka, nashukuru sana kwa msaada wako, japo ulitaka kunisaliti, lakini nashukuru sana umenisaidia kwa kukamilisha huu mpango. Muda si mrefu tunarudi katika ulimwengu wetu. Kwa hiyo mbaki salama. Yawezekana siku moja tukakutana, au nikarudi huku, au wewe ukaja kututembelea. Yote inawezekana. Baki salama.
Macho yanaona mengi, mengine siri yangu. Dunia tambara bovu, na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona.